Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo muhimu sana kuhusiana na hii sintofahamu ambayo inaendelea kwa ndugu zetu ambao ni wauguzi wanagenzi. Nafikiri ameweza kuzungumzwa mengi, lakini alikuwa anazungumza hapo mapema na ndugu yangu Kevin alikuwa ameweza kuzungumza. Nimlete Elijah alafu tuje na dada zangu waweze kuchangia kwamba mahali tulipoonekana kwamba shida ipo kama alivyozungumza, lakini labda namna ya kutatua shida ndio ambayo imewafikia nyinyi, lakini mpaka tujitayarishe. Kuna mara mbili kwamba tunazungumza tukitarajia kwamba, maanake mimi naamini kwamba tuna waziri msikivu sana ambaye anasikiza na muelewa. Kwa nafikiri kama anafuatilia, na mimi naamini kwamba huwa ni shabiki wa kufuatilia, tutajua ipi njia sawa. Lakini nyinyi mmesema kwamba mlipata fursa ya kuwa ana kwa ana na waziri na yale masaibu mliyopitia, mnasema gharama na kila kitu, haya yote mlimweleza waziri na waziri akasemaje?
Sasa nianze na kusema ya kwamba two wrongs cannot make a right. Na ukiangalia vizuri katika ule mkutano ambao ulifanywa na waziri, ni ya kwanza niseme mkutano huo haukuchukuliwa kama an official meeting. Manake ungechukuliwa kama official meeting, ungeweza kuwekwa kwa timeline ya the Ministry of Health na tungeweza kuona picha zinachukuliwa pale, lakini hakuna jambo kama hilo ambalo lilifanywa, kumaanisha ya kwamba watasema ya kwamba kila ambacho mnasema it's just an allegation. Na mwenzangu amesema hapa ya kwamba saa hii wauguzi wengi wanagenzi wanapitia msongo wa mawazo, wengine wameweza kuanza kutumia madawa kwa sababu ya shida za kiakili, lakini hili halikuweza kuchukuliwa kimaanani. Manake wanasema ya kwamba nyinyi si wa kwanza kuweza kuwa na shida za kimawazo, kuna watu ambao wanateseka pale. Lakini niweze kuuliza, je, unaposema ya kwamba nyinyi si wa kwanza kuwa na shida za kimawazo, nyinyi si wa kwanza kuteseka, kwa hivyo unataka kuniambia ya kwamba unataka kufanya wengine waweze kuundergo what others have been going through? You need to make a change. Unafaa kuhakikisha ya kwamba ile jukumu ambalo umepewa kuweza kucreate a change katika cheo chochote ambacho umepewa unatumia vizuri. Na niseme hivi ya kwamba mjadala ambao unaendelea ya kwamba hawa the 306 ambao walikuwa revoked ati ya kwamba hawajahitimu, hawajamaliza shule, it's different na wale the 42 ambao walikuwa revoked. Kwanza ukiangalia katika ile memo ambayo iliweza kutolewa na waziri mkuu wa afya, the 42 waliweza uchunguzi ulifanywa na the 42 wakapatikana ya kwamba hawakuwa wamemaliza masomo yao, bado walikuwa wanaendelea na masomo, na hilo inaonyesha ya kwamba kuna loopholes mingi katika wizara ya afya. Manake unawezaje kutuma watu ambao hawajamaliza masomo yao kuwapeleka kwenye hospitali waweze kufanya kazi, alafu baadaye unaweza kuwalinganisha na wale ambao wamehitimu? Ukiwajumulisha pamoja unasema kwamba wote hawakuwa wamemaliza. Hizo ni vikundi mbili tofauti. 42 hawakuwa wamemaliza shule, na hilo si the 42 wanafaa kukuwa blamed. Hapana, sio wao walipeleka majina yao, sio wao walijipost katika hospitali zile.
So katika hiyo 306 wanasema kwamba kuna 42 ambao
La, 42 wako tofauti, Sio wale katika 306.
sio wale katika 300.
Hao ni tofauti, 306 ni tofauti.
Naam, kwa hiyo 42 ndio kidogo kuna tashwishi.
Naam.
Lakini wamewajumuisha nyinyi na tashwishi za wale 40.
42 ndio kuna tashwishi. Wanatujumuisha sote pamoja, ambalo halifai. Manake ukiangalia vizuri memo ambayo iliweza kutolewa na the Nursing Council of Kenya, na ningependa kuionyesha ili iweze kuonekana vizuri. Hii ni memo ambayo iliweza kutoka kwa the Nursing Council of Kenya na imeandikwa tarehe ni 2 mwezi wa Julai mwaka huu, na inasema to the Vice Chancellor, na various universities zimekuwa highlighted pale. Na niweze kusoma jambo la muhimu katika barua hiyo. Inasema ya kwamba Urgent, the reference ni urgent request for re-verification of BSN internship posting eligibility list, na ikasema please eliminate all aforementioned anomalies and resubmit the final, complete and corrected list exclusively in Excel format comprising the following mandatory data columns: serial number, full names including the surname and the first name. Ya tatu ni the index number. Ya nne ni the national identification card number. Ya tano ni correct program commencement date, ambayo tunajua sote ya kwamba walikuwa wanatumia wale ambao waliweza kujiunga shule ya nesi mwaka wa 2019 na 2020. Kwa hivyo sisi sote mpaka wale 306 sote tuliingia shule 2020. Nimalizie kusema kuna program completion date, graduation date in brackets for those who have graduated, na ya nane ni expected graduation date for those who have not graduated. Na wakasema that kindly, as conclusive proof of eligibility, attach a clear digital caption of the approved Senate graduation list. Na tunajua policy ya 2016 2019, 2016 ilikuwa corrected to 20, na 2019. 2019 inasema ya kwamba the Senate, the university senates zina award those who have completed their studies with degrees, alafu watakuwa given those degrees on the conferment ceremony. Kwa hivyo kumaanisha somebody is qualified upon being awarded the degree, kumaanisha unapewa, umequalify. So sisi sote the 306 we have been awarded our degrees.
Naam, kuna swali nataka kuuliza kabla nieleze kwenda kuelekea sehemu za Nyamira tukasikie pia kuna wauguzi kule, lakini nitakuwa swali moja kabla tuelekee kule Nyamira, ili tukapate kuzungumza na Wakenya na Nyeri pia vile vile. Mbona mwazungumza peke yenu? Mimi nitauliza tu swali. Kwa sababu nyinyi hamjasoma msituni, kuna vyuo vikuu mmesoma na vyuo vikuu vinajua shida ambazo mnapitia na vyuo vikuu vinajua kwamba nyinyi mmepata elimu inayostahili, mwasubiri tu graduation. Kimya. Kuna muungano wa wauguzi. Kimya. Shida iko wapi? Kwa sababu tungeona, kwa sababu kama mimi kweli ni baba niliyekulea, nikiambiwa mtoto wangu ana shida, hata kama umeolewa na bwana wako, lakini nitasimama pia niseme singependa mwanangu pitie kitu fulani fulani fulani. Alafu mume wako naye pia atazungumza kuhusu maslahi yako. Wewe kwa baba ameacha, mfano mume naye azungumzi, wewe unapiga, kuna tatizo lolote? Maana mnatembea peke yenu. Hadija, iko shida?
Asante Rashid. Kwa maoni yangu kuhusu union ya nurses kutusupport, yeah, Issue kubwa.
Manake ni issue kubwa hii, si issue ndogo. Naam.
So kwa maoni yangu naona kuwa okay, last year kuna, unaona union ya nurses huwa inasimamia nurses wenye wako employed most of the time. Na kuna time nimesikia kuwa the union ilikuwa inataka kuaccommodate pia interns. But tena kufika katikati wakatoa interns. Wakasema kuwa interns are still students. Na kwangu I don't think hiyo ni jambo nzuri kwa wao kufanya. Juu tumeingia internship, kesho tutaajiriwa. Kama hawajasimama na sisi kwa muda huu, kwa shida hii yenye sahii inatukumba sisi wote.
Naam.
Je, kesho watasimama na sisi ama pia watatuacha? So ningetaka tu ku urge the union wajue venye wataweza accommodate pia interns. Juu interns iko transition, uyuko student bado haujaajiriwa kikamili, uko hapo. So waweze kutu accommodate, ndio pia tukimaliza internship tukienda kwa ajira tuko kipamoja. Si tunafika mahali wanatuacha. Na pia universities, I don't know mbona universities wametuacha. Tumesoma hapo mwezi nne, mwaka nne, sorry. Tumekuwa nao mwaka nne, tumefuata vitu zote yenye wamefanya, wametuambia tufanye, tumesoma, wametusaidia tuhitimu shule. Sasa hii shida yenye tuko katikati, is either the union inatusaidia pia university iweze kurespond. Juu pia waziri anasema sisi the 306 tumeweza kucorrupt the union, the universities, NCK na pia MOH. Awaweze kukuja out clearly that hakuna mwenye amecorrupt, we did the right thing, we did what you asked for. Waweze tu kutuongelea. Juu kukua kwa street surely si kitu mzuri. Na sisi wote bado ni wadogo, sisi ndio kesho mtakuja mtutegemee.
Kwa nyinyi ni wakosaji katika macho ya wizara, lakini nyinyi mnatarajia kwamba vyuo vikuu vijitokeze viseme hawa hawajakosea mahali popote, mliomba hiki tukafanya hiyo, lakini kimya pia cha vyuo ambao mmesoma na kinawatia wasiwasi.
Naam. Naam.
Na mtazamaji utakuja kuongezea kwa dakika moja. Naona kwamba Kevin anataka kuweza kuongeza, lakini nataka niweze nikazungumze na baadhi pia vile vile ya wauguzi wanagenzi kabla tuje tusikie pia kina Celeste nataka kuweza kuchangia hapa. Nyamira na Nyeri pia kuna wale ndugu zetu ambao hili swala limewafika na wanataka kuzungumza nasi.
Naam, leo hii tunapoangazia masaibu ya wanafunzi wanagenzi na yale maagizo ya Wizara ya Afya kutowaruhusu wanagenzi hao kutoa huduma nyanjani. Hapa katika kaunti ya Nyamira tunaungana na viongozi wa muungano wa wauguzi ili nao watuambie maoni yao ni yapi kuhusiana na maagizo hayo.
Ukweli hii policy ilikuwa imewekwa ama hii maagizo ilikuwa imewekwa kutoka kitambo, ni vile Nursing Council haikuwa imeichukulia kwa maanani mambo ambayo imechangia mpaka hao wanafunzi wamekuja kuwa na shida. Kwa policy ya 2016 ya Public Service Internship Policy inasema ya kwamba ili kupata nafasi ya kuenda internship lazima ukuwe umefanya kitu inaitwa graduation na umepata completion certificate. Hata policy ya Ministry of Health bado iko na hiyo maagizo. Hapa mimi naweza laumu Nursing Council kwa sababu walikuwa wanajua policy iko ya kuguide wale watoto wanaenda kwa internship, lakini ni kama hawakuichukulia maanani. Hatutaunga mkono kama mwanafunzi hajafaulu na hajapata vyeti ambazo zinamruhusu aende kuhudumia ama afanye apatiane huduma. Kufanya internship lazima ukuwe na document. Kama hukuwa umemaliza, kama hukuwa na kila kitu ambacho policy iko very clear. So you just go back, muende mpate hizo makaratasi kama uko nayo hapo nayo uko unafaulu ufanyiwe placement.
Kwa mfano katika university ikifuatilia mwanafunzi amemaliza ile kiwango ya degree, amemaliza ile prescribed training course, COD walikuwa na haki ya kufanya compilation na CF ya yenye kila mwanafunzi amepata, na kama amemaliza unit zote wanapeleka huyu mwanafunzi afanye internship. Our CS Aden Duale ahakikishe kwamba hii shida kutoka kwa ministry a communicate, communication memos iandikwe na kuwe na clear communication mpaka kwa Nursing Council. Alafu tunamuhimiza pia arudishe huyu CEO wa Nursing Council, kwa sababu hasa hasa COD ndio ambao wanafaa waelimishwe kuhusu ni mwanafunzi gani mwenye anafaa aende internship. COD wa universities na ministry wao wana prioritize mwanafunzi mwenye amesha graduate. Itakuwa vizuri zaidi ndio kusikue na upendeleo.
Naam, huo ndio msimamo wa muungano wa wauguzi katika kaunti hii ya Nyamira, viongozi hawa wakisisitiza haja ya hawa wanafunzi kuhitimu na kuwa na vyeti kabla kuruhusiwa kuhudumu nyanjani. Nikiripoti runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, ingelikuwa ni Alhamisi wiki jana angelikuwa anafanya raundi zake katika hospitali ya rufaa ya Nyeri baada ya kupata barua ya nafasi aliyokuwa amejipa kwenye hospitali hii baada ya kukamilisha masomo. Na namzungumzia Mercy Nyongesa ambaye ni mmoja kati ya wauguzi 306 ambao barua zao ziliweza kubatilishwa na waziri wa afya Aden Duale, na kwa mujibu ama kwa sababu za kuwa hawakuwa wamemaliza masomo yao kikamilifu. Na naungana naye Mercy, tuambie ulifika katika hospitali ya rufaa ya Nyeri siku gani, na taarifa kwamba barua yako ilikuwa imebatilishwa na wizara uliipokea kivipi, ama uliweza kusikia vipi kwamba barua yako imeweza kubatilishwa?
Okay, nilikuja kwenye hospitali ya Nyeri wiki karibu 3 zilizopita, na it was not an easy journey Because my home is in Bungoma and I have to travel all the way from Bungoma to the Ministry of Health to pick my letter, then travel to Nyeri, a place where I don't know anyone. I've never been there. It was just my first time there. So I traveled there, picked my letter of arrival, went back to MOH. Then the process was verified, and then I came back to the hospital on 4th of July.
Na waziri anasema nyinyi wengi ambao mliweza kupata ile nafasi hamkuwa mmegraduate. Pengine masomo ulikuwa umeyamaliza, ulikuwa umegraduate ama ilikuwa ni vipi?
Yes, nilikuwa nimemaliza masomo yangu. Nilimaliza masomo 2024 on December. And then even I have a letter of completion here, which was presented to us by our Deputy Vice Chancellor. Nilikuwa nimemaliza masomo December 2024, and it says that I was awarded the said degree by the University Senate in December 2024. So despite us having the graduation certificate, we presented our letter of completion, of which they verified everything. Yeah.
Na pengine sasa hili swala lina kuset back nyuma kwa kiasi kipi? Najua ulikuwa umejipanga, umekuja, umetafuta nyumba, umetafuta mahali ambapo utakuwa una commute kila siku kufika hospitalini, na sasa kusikia kwamba hutaweza kufika kwenye ile hospitali, ni nini ambacho sasa kinapitia kwenye akili yako kwa sasa?
I'm just in a confused mind right now. I don't know whether I should go back home in Bungoma. I don't know whether I should stay back because haijakuwa safari rahisi. Like parents wame struggle, like usettle a place you don't know. Wametafuta pesa, like kukusustain, because we were told the first 3 months we are not going to get paid. So they looked for alternative ways. It was so hard to break the news because this memo, hakuna hata mtu yoyote wa shule alijua. It was not official. It was just a memo that was circulating online. So I'm confused. I don't know whether I should stay back. I don't know whether I should go home. But we are just pleading that the CS can hear our cries. Yeah.
Na pengine umeweza kusikia habari kama kuna wale ambao waliweza kupata barua zao kama wamefika, nafasi yako ishaenda, na what is your next course of action?
Well, we really don't know what will happen because nafasi zetu zishachukuliwa na wale ambao walipewa nafasi kwa kuwa walikuwa wamegraduate but hawakuwa wameplaceiwa. So we don't know whether we, hatujui kama tutarudishwa ama tutatolewa. Like we are just there. So atusikize tu, atusikize, because it was one of the requirements. Hatukuhonga shule, hatukuhonga the Ministry of Health. We just found ourselves placed. So tunaweza muomba tu akaturudisha tukafanye kazi.
Naam, asante sana. Na huyo ni mojawapo ya wauguzi wanagenzi ambao waliweza kufikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Nyeri baada ya kukamilisha masomo kama anavyosema, wakimtaka Waziri Duale na Wizara ya Afya kufanya mpango kuhakikisha kwamba aidha wamesoma na wenzao ama wamepata nafasi nyingine ili kuweza kukamilisha masomo yao. Nirejeshe upande wako wa studio.
Naam, bila shaka wameweza kuzungumza, wameweza kusikia kauli ya wanapitia kile ambacho mnapitia. Labda nimlete Celestine na Sisho naweza kutoa kauli. Kuna kitu ambacho mmezungumza na mimi nishawahi kuona kina Miskela wakifanya kwamba wamekuwa wakipigania haki za madaktari, lakini hata changamoto za madaktari wanagenzi wamekuwa wafungi mdomo, wamekuwa wakizipigania na kutaka kujua haki yao. Sasa tunafanyaje kuanzia sasa?
Naam, I think tunafaa kuongea with the union kama wanafaa kutupigania because the doctors wako sawa, they have the KMPDU. For our nursing union, they are supposed to come up and stand for us in this. Juu the universities, they can't stand for us. There is no official communication made to them. Hii kitu ilikuwa tu online, so they can't respond to it. Yeah? So the union, please, if you are willing, come and support us in this. We have no fault.
Lakini si wanachama wa muungano ule. Kwa sababu hapo
Now, let them tell us kenye wanataka ndo tukue part of them, because from internship you are going to be nurses, qualified nurses. So let them tell us what they want us to do to be part of them. Yeah.
Kwa sasa kama mnapigana peke yenu kwa ufupi.
Naam, sasa hivi tuko tu peke yetu.
Na kikao cha kauli ya mwisho ya waziri ilikuwa gani baada ya mshamaliza kikao? Ni kwamba mumpe muda anayazungumzia ama ni kwamba hili ndio lipo kwa naomba muende mkasubiri paka?
No, from the board meeting yenye Some representatives walienda, I think he just threatened us that, oh, atatuitia DCI, what we are doing is not right, and pia claims that we are corrupt. Now, there is no evidence, because where will we even get the funds to corrupt the university, the NCK, the ministry, and who even in the ministry did we corrupt? Juu he's the head of the ministry. Maybe yeye ndiye atuambie if we corrupted him, because we don't have the funds to corrupt anyone.
Na katika hicho kikao kilicho hapa kuna mtu yote alikuwa katika ile kikao na waziri?
Naam.
Nani alikuwa katika kikao? Takuja kwako tuangalie katika mada hayo mazito yakitolewa ulijibu nini, kabla niweze kumsikiza kwanza Magdalene aweza kuchangia kwamba hamna mtetezi, mko peke yenu. Wizara nayo ina mambo yake imeweza kuiweka wazi. Ni kipi ambacho mnataka kifanyike na ni kutoka kwa nani? Kwa sababu wizara ishaweka msimamo wake. Si mlituma wawakilishi na wawakilishi walikwenda na wizara ikaweka msimamo wake. Sasa mwataka nini na kutoka kwa nani?
Naam Rashid, kwa sasa tunataka shule zetu, the vice chancellors, they take in also the Kenya, the Kenun, the Nurses Council, they have to come in for us, because soon we're going to be qualified and we're going to
Watakuuliza tu, watauliza tunakuja hapa kwa capacity gani? Kwa sababu nyinyi si members wa muungano wetu. Kwa sisi tukitua pale tutazungumza tu kama watu wa nje, kwa sababu nyinyi sio wanachama wa muungano ule. Sasa wakija pale wanakuja tu kutoa ushauri, lakini hawatakuwa na nguvu za kuwapigania.
For us, we believe as nurses, the Kenun is supposed to also cater for interns, because interns, we supposed to be part of the Kenun. So what they're supposed to do, kitu ambacho wanafaa kufanya ni watafute njia ambayo, mbinu ambayo watatuingiza kwa hiyo Kenun, alafu waweze kusikiza nia zetu.
We, seme kitu.
Unaweza ongea? Rashid.
Kuna swala zito nataka kuuliza.
Unajua ile swali unauliza hawa, See, is that a fair question?
Naam.
Yeah, hawa ni watoto. They have no idea of how the problem should be solved. Na pia Duale pia
Sasa ndio sababu nauliza Miskellah, kwa sababu ukiniambia kwamba they have no idea na kuna mtu ambaye anasubiri huyu aende akagraduate. Mimi naamini yule mtu si kwamba sasa ashapangusa mkono wake na hawa kile chuo kikuu. Nazungumza wa kwanza. Pili, kuna ule muungano wa nasi ambao kesho akishafaulu anakuja kule kwao kama nasi, sivyo? Sasa ikiwa watu wote wawili sasa hivi ni kama ambaye unasikia walienda kufanya kikao na waziri, lakini waliingia wao wenyewe, hawakuwa na hata mtu mmoja ambaye ataongoza kwamba njia nzuri ya kulobi kesi yetu ni hivi na hivi, atatuambia hivi tufanyie. Walikwenda wao wenyewe, na sidhani kama baada ya kikao, tumuulize kabla uchangie, kama kulikuwa na mwanga wowote. Baada ya kikao mlipata mwanga na imani kwamba kutabadilika?
Rashid, natumai kungekuwa na mwanga hatungekuwa hapa.
Mmesikia Daktari Miskellah, wakati nyinyi mmekuwa mkiyafanya mambo kama hayo hata kwa madaktari wanagenzi.
Unajua kwamba tatizo kwanza singeweza kumlaumu hata waziri. Sababu waziri pia ni mgeni. Niko sure kwamba haya maneno ya healthcare hajaelewa vizuri. Na baadhi ya maneno anayoyasema ni yeye kuambiwa na maafisa wake. Unaelewa? Huwezi tarajia waziri kukaa chini kuangalia list imeletwa yenye inafaa kutumwa for internship. Na hapo ndio makosa ilianza, makosa ya kwanza kwamba there's a list of 348 nurses wenye walikuwa wamepostiwa. Wengine wakakosa. Wenye walikosa wakasema kwamba amongst those who are posted tunawajua, wengine bado ni wanafunzi. Baadhi yao Yes, wakasema wengine ni wanafunzi.
waliobaki ndio walileta.
Wengine pia wameaga dunia. Na baadhi yao pia ni foreigners. So that list is corrupted. So badala ya waziri ama serikali kutoa wale 42 wenye hawaja bado wako shule, na niliona hiyo clip kwa Twitter. Hawa wenye walikosa wote wakasema kwamba recall the entire list even for those who have not graduated. Na ndio waziri naye akaamua kufanya hiyo, kurecall kila mtu. Lakini maafisa wake hawakumwambia kwamba in the internship policy graduation is not one of the requirements. That's one. Number two ni kwamba as long as hii mambo ya training, hakuna mtu atakaa chini afikiri kwamba hawa watoto tunasomesha wanaelekea safari gani pale mbele next.
Because if government ukweli wanasema wana pesa vile wanasema, basi waseme hivi kwamba we don't have money for internship. So train kila kitu utoke na graduation certificate na licensing, uendaye ukienda ng'ambo ama ukienda popote. But huwezi kuwa unamlazimisha mtu kwamba internship is a must. You can't practice without that internship. Na bado unamwambia ngoje miaka 2 nje. Na ndio maana the responsibility lies with the government kwamba ndio wao ndio walifanya makosa. This is how to correct it them. Number three is that Yes.
Wacha nikuulize swali gumu. Daktari Miske, kwa sababu ili wewe utekeleze majukumu yako hospitalini unahitaji muuguzi kando yako.
Yes.
Na umewasikia wa vijana wamekata tamaa, hawana mtu wa kuwapigania. Nyinyi kama daktari mnaweza saidia vipi kupatikana mwafaka kwa hawa na wengine ambao wako nyumbani? Kwa sababu kusema la ukweli ni kwamba hawa wanakimbia tu mbio ambazo hawajui, hawana uzoefu nazo na hawajui kama zitazalisha matunda ama kuna njia
Na ndio maana niko hapa Rashid, kama ingekuwa kwamba nawasikia uchungu, niko na dada yangu ako katika hiyo group yao.
Naam.
Tuko na watu wengi sana wako katika hiyo group, yeah? Hiyo uchungu yao ndio maana leo hii nimekaa hapa, sijakaa hapa kuongea mambo ya madaktari.
Naam.
Lakini pia ningependa kuhimiza au wanachama wengine Kenan kuko, we have to speak up together. Unaelewa? Hata hao nurses wenyewe mko katika group wa 2006, unao wenzenu wamekuwa recalled. Kwa nini mseme kwamba can we wait for them? Because one thing yenye wafanyikazi lazima wajue hii dunia yote kwamba wenye kazi waajiri, serikali haitawahi kukufikiria. Ni nyinyi kama wafanyikazi kushikana pamoja kupigania haki yenu. Leo hii ni hawa watoto 300. Kesho after internship ni wengine watakuwa katika shida, maybe UHC ama Global Fund project. Always constantly there's going to be somebody you want to fight for you. Leo hii watoto wakisema kwamba vile mmetufanyia tutangoja, ndio. Lakini wakati mwingine mkienda strike nyinyi, tutafanya kazi ili strike yenu ifail. You get that? Lakini pia watu wakumbuke kwamba shoka inaweza sahau, lakini msitu haisahau. Vile tunavyofanyia hawa watoto wetu, sio tu hawa nurses, tu young people. You can say that, revoke it and move on. Na wewe ufikiri kwamba ulimaliza ukaenda zako. Siku moja ukuwa umezeeka, wewe ni mgonjwa, and the nurse mwenye nakutibu, the doctor treating you, ni mtu mwenye ulifanyia hivyo, roho yake ndani itakuwaje? Hawa watoto wakimaliza wakikuwa na nurses after hiyo kuteseka yote, do you think ile roho yao ya kusaidia Wakenya itakuwa? Why do you think the police are corrupt? Because in the recruitment you are paying to be recruited. So ukishapata kazi, you have to make the money that you invested in. So kila wakati tunapo frustrate our future, we are condemning ourselves indirectly. Kwamba kesho wakifanya kazi wauguzi, mimi nikiwa mzee, hawa watoto wakishakuwa traumatized, depression, all those things ushawapitisha. Are they going to be safe nurses at the end of it? Are they going to be safe doctors at the end of it? And they have their brothers and sisters who maybe even scored lower grades in Form 4. Anaona huyu jamaa A minus anateseka hivi kwa street anaimba imba. Hao ni hope kama yeye, na ndio maana when they get a chance to come to the street to throw stones, they do it because if they see the successful comrades struggling, haoni haja ya kusoma ama kufanya kazi. There's no hope. 300 million is something so small that this government can afford, but can become so big when these people, you treat them. I'm sure, I can assure you as a union, we lost 5 interns last year to suicide. Even when we finally won the case and the money and everything, our hearts still bleed for them. Kuna familia bado wako na makaburi, kuna viti ziko empty, there are women who are widowed and all that. So mimi, my request, not even to Duale, to the president, that he has to call the Ministry of Education to order, the Ministry of Health to order, the regulators to order, and everybody. Sasa hivi kuna devolution inafanyika pale Homa Bay. Hujasikia hata hawaja invite hata healthcare workers. They have not even put internship as an agenda. Yet, last year we crippled this country for 56 days because of internship challenges. Hawa interns wanafanya kazi kwa county hospitals. Counties 47 wakiambia kila mtu atoe milioni kumi kumi. 47 of them, they can fund the money because these people work for them. The nurses work in their hospitals. Why can't we be creative? Hii mambo ya thinking of the easy way out. Leo hii umewadismiss wamekaa. Then next time they'll be 500. Then next time will be 1,000. Then before you know it, we have numbers that there are more people outside than inside.
Na mtazamaji, tumepata kauli na nitaweza kuchukua mapumziko mafupi. Tukirudi nitakuwa nazungumza na Gregory ambaye katika maeneo ya Meru ili tuweze kutoa maoni, na katika kauli yake ndio nataka iweze kuchangiwa na wale hapo studioni. Kwa tukirudi tutaanza na Gregory alafu baadaye tupate maoni ya wageni hapa studioni.